Serikali kupitia Mamlaka ya Mapato imeandaa siku ya shukrani kwa mlipa kodi yanayofanyika kila mwaka, ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa letu. Aidha, tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani tunatambua kuwa kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake katika kufikisha lengo la serikali tulilopangiwa. Mamlaka ya Mapato kwa mkoa wa Shinyanga na mkoa wa kikodi wa Kahama ilifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 34.1 ikiwa ni sawa na asilimia 132.05, bilioni 25.78 iliyopangwa kukusanya kwa mwaka 2023/2024. Kwa kipindi cha miezi Julai 2024 hadi Januari 2025, mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa kikodi Kahama umefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 36.78 sawa na ufanisi wa asilimia 114.03 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 32.25. Ukwepaji kodi wa kutozingatia matumizi sahihi ya EFD ni swala pana na mtambuka na linawagusa wauzaji na wanunuzi kwa pamoja. Ni jambo ambalo linahusisha gharama za manunuzi, utamaduni wa wanunuzi, uelewa wa athari za kutotoa na kudai risiti, pamoja na kiwango cha uaminifu na uzalendo wa mtu mmoja mmoja na umma kwa ujumla. Niwaombe kwa dhati kabisa, sisi tulioko hapa tukawe chachu inayoweza kuchachua donge kubwa la wenzetu ambao bado wanapuuzia umuhimu wa kutoa risiti sahihi ama kudai risiti sahihi za EFD.
Tunaheshimu sana mchango wa kila mlipa kodi bila kujali ukubwa au udogo wa mchango wake, kwani tunatambua kabisa kuwa kila mmoja ana mchango muhimu katika kujaza kapu la taifa na kuiwezesha serikali kufikia lengo lake la ukusanyaji.
Tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuyaboresha hayo mazingira tu, na sisi kama TCCIA tunashukuru sana kwa sababu tumeingia mkataba na TRA kushirikiana nao. Sisi wafanyabiashara tuko tayari kulipa kodi.
Mimi nina shukrani kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa jinsi anavyolitazama kundi la wamachinga. Tayari ametujengea ofisi za mikoa nchi nzima. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa niaba ya wamachinga. Na la pili ni fursa ambazo amezileta kwa wamachinga. Tayari kuna mabilioni yameshashuka kwa wamachinga kwa ajili ya ukopeshaji.
Hakuna mlipa kodi mdogo. Kila shilingi inayokusanywa katika ngazi yote, ujumla wake ndio unatuletea matokeo haya. Na kwa hiyo tunapotoa shukrani, tunatoa shukrani kwenu nyote, na tuseme hizi tuzo tunazotoa hapa si za kufikiri kuna waliofanya kitu kikubwa zaidi, lakini just in appreciation ya kuona kwa niaba ya wengine wote, basi hebu oneni na sisi tumekuja kukaa na nyie hapa, na ni jambo la kawaida ambalo nafikiri tunapenda tuilipongeze sana mamlaka yetu ya mapato Tanzania. Risala ya Mamlaka ya Mapato Tanzania imeainisha changamoto mbalimbali ambazo bila kuzishughulikia zitasababisha uvujaji wa mapato ya serikali. Na kama mlivyotaja katika risala yenu ni juu ya EFD machine. Uzoefu unaonyesha kuwa kwa mkoa wetu wa Shinyanga na mkoa wa Kahama bado wapo wafanyabiashara wengi wenye sifa za kutumia mashine hizi za EFD, lakini mpaka sasa hivi hawajazitumia ipasavyo, ambapo baadhi yao hawatoi kabisa risiti wanapouza bidhaa au huduma, au wanatoa risiti zenye kiasi pungufu ukilinganisha na kiasi cha pesa walichopokea kwa kuuza bidhaa au huduma. Kwa jambo hili naomba kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wawajibike kwa kutumia mashine Na kutoa risiti sahihi za EFD pale wanapofanya mauzo, lakini pia kwa wanunuzi kudai risiti sawasawa na kiasi cha fedha walizotoa kupata huduma au kununua bidhaa. Wafanyabiashara kuacha na kutoshiriki biashara yoyote ya magendo. Wafanyabiashara na wananchi kutoa taarifa za wakwepa kodi wa TRA. Na hili ni jambo la muhimu sana, kukwepa kodi. Nafikiri watu wanafanya biashara na watu wanajua kabisa huyu amekwepa kodi. Wananchi watoe taarifa. Wanaweza akatoa taarifa TRA, wanaweza kutoa taarifa ofisi za wilaya, wanaweza kutoa taarifa kwenye mamlaka zetu za usalama. Lakini kwa hakika kama tunaona kuna mtu anakwepa, mtu anayekwepa kulipa kodi anakwepa kuleta maendeleo ya nchi. Mtu ambaye hataki kulipa kodi manake hataki maendeleo yetu. Mtu huyo huyo unamkuta akisema kwamba mbona tunaangalia hapa tuna upungufu wa shule.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.